Sasa mdogo wangu, hata ukisema kwamba ukasirike, ususe, usimsaidie tena, mimi sifikiri kwamba hilo ni kitu kizuri cha kuleta suluhisho juu ya hili. Alafu kumbuka yule ni wetu sisi, jinga letu. Mimi naomba rudisha moyo wako bwana.
Hapana, mimi nimechoka kumsaidia. Hivi kaka, hauoni kama tunajitwika mizigo ambayo hatuwezi kuimudu, eh? Kila siku mtu tunamsaidia hili linatokea hili. Hivi hauchoki?
Usichoke. Sasa ukichoka unavyofika tunamsaidiaje? Ha, wote tuchoke. Yule ni ndugu yetu, anaenda wapi? Hana mtu wa kumlilia msaada yule. Yule hata tukimkataa vipi, akifa tutamzika, tuna kima tutaenda, tunisi tutapasuka. Mimi ninachomuonea huruma ni yule mtoto mgonjwa. Sio umeelewa vizuri? Yule mtoto kila nikimtazama mimi ndio najisikia aibu. Mimi ndio wa kwanza kumsusa, nikasema kwamba mimi simsaidii tena yule bwana. Lakini hajawa na imani. Sisi ni ndugu. Nakuomba kitu kimoja. Mimi unavyoona hapa mguu wangu unaenda huko huko. Mimi naomba na wewe piga moyo konde, sahau yaliyopita. Tushamchangia sana, tushampa sana, tushamshauri sana, lakini ifike kipindi bado ni wetu sisi, hatuwezi kukamilika wote, lazima tupate zigo moja la mavi tukukuruke nalo. Mdogo wangu, lile ndio zigo la mavi lile. Ni letu, tupambane nalo, tupambane nalo.
Basi ndo ukae naye umuelimishe vizuri, kwa sababu mtu mwenyewe hasaidiki. Tumefanya mangapi hapa eh? Tukimfanyia hili anatokea na hili jambo jingine. Naomba ukae naye kabisa chini umuelezee kwamba huu hapa ndo msaada wa mwisho.
Mimi nitamwambia kwa sababu mimi mwenyewe nilipanga kwanza nionane naye, nimpe makavu hasa ndio nimalizane naye. Kwa hiyo ngoja mimi niende nimkute huyo bwana. Mimi nitaongea naye chochote kitakachojiri, mimi nitakujulia tena wewe. Nitakwambia bwana kimeendelea hiki na hiki na hiki na hiki. Alafu wewe ndo nakutegemea mume wako tajiri tajiri kidogo. Dada, dada. Kwa heri bwana na mchekeche shemeji.
Ah, vipi ndugu yangu?
Salama.
Unaona mifuko, unatembea kama unaumwa. Kuna shida yoyote ndugu yangu?
Hapana, siumi, kwa mzima. Ila ndo nimetoka huko kwenye mihangaiko yangu, naona mambo sio mazuri. Kwa tena ndo narudi niende zangu nyumbani nikapumzika.
Hivi ndugu yangu, huyu mtoto na mawazo naye gani? Kwa sababu mimi natoka nyumbani kwako, nimemkuta shemeji na yule mtoto. Lakini ninachokiona, ovyo ndugu yangu, ovyo ndugu yangu, wewe ni kakaangu, sikutukana. Lakini mtoto yule unampoteza.
Ndugu yangu, usilolijua sana usiku. Mimi naumia sana sana kabisa katika moyo wangu. Jinsi nikimwona mwanangu, nikimtazama mke wangu, maneno ninayoambiwa na mke wangu, mimi naumia, napambana. Lakini mambo sio mazuri ndugu yangu.
Unajua ndugu amekuchoka wewe. Kwa sababu wewe kila siku hoja yako ni moja tu. Una fight, unapambana vipi? Kwani wengine wanapambana vipi? Kweli ovyo 500,000 inakushinda? Na sio kwamba hatakukupa. Ovyo. Kumbuka mimi kama mdogo wako nilitoa mchango wangu na ndugu wengine kukuchangia wewe mtaji. Mtaji umepotea. Lakini swala la mtoto umelifikisha. Tukakaa tena na mama wadogo, mashangazi. Umechangiwa wewe kakaangu. Sisi tunakuangalia tu ndugu yangu, lakini mimi nasema hivi, akili nyingi mbele kiza. Wewe unatuchezea shele. Yaani kwamba unatudanganya tuone kama vile yaani unapambana juu ya mtoto wako lakini hupambani chochote, yani huna lolote unalolifanya. Ila yule mtoto ni dhamana kwako.
Lazima ufanye jitihada. Acha utoto bwana. Wewe uko unaumia ile laki tano changa sisi ungempeleka hospitali. Wewe unaumia gani? Eh? Ha, wewe uko unaumia wewe ile milioni 2 ya mtaji tulokupa wewe ungefanya kazi. Eh? Tulikwambia basi tengeneza ule mtumbu wako endelee kuvua. Umesema na biashara zako sio za nazi, sio za wapi kuchukua kilo kupeleka wapi huko. Ha, nini kimeendelea? Sikiliza. Mimi sikuingilii sana, ni familia yako. Lakini pia kama ule ni mwanangu pia inaniuma. Lakini hili jukumu naomba ulifanyie kweli kabisa na usema mimi. Lifanyie jitihada. Tusiongee sasa tukapishana kauli. Pole kama umetoka huko sijui na mfuko maembe maembe sijui nini umefanyaje mimi sielewi. Tena ulizingatia na ulisema hili ndugu yangu, bora ugomvi na majirani na watu baki. Usiombe uchukue na ndugu. Oh, hey, haya.
Hebu nipe maji ya kunywa basi.
Umeleta dawa au umeleta hela au unataka maji tu? Mimi ninachotaka ni hela ama dawa. Kinyume cha hapo mimi hatuelewani hapa.
Mwanangu, najua huwezi kunijibu, lakini unanisikia. Sauti hii unaisikia ni sauti ya baba yako mpendwa, baba yako mpenzi kabisa. Najua hata wewe mwanangu pia unanipenda, na hata mimi nakupenda wewe mwanangu.
Chado, usiwe mnyonge damu yangu. Na usinifikirie vibaya. Umeona? Mimi bwana mzigo niliweka hapa hapa ndugu yangu. Na labda tuzidi tu kutafuta, tutaupata. Nani anaweza kuja katika gofu kama hili akaingia akaona ule mfuko?
Hii ni hali ya mapito tu mke wangu, sio kama haya yanayotokea mimi napenda. Hebu fikiria, kumbuka kipindi kile mimi nafanya biashara zangu za nazi. Nimekula hasara baada ya tulipovuta mtaji, kuongeza mtaji, kutia nazi katika jahazi, nazi imezama mke wangu. Ndio maana hali hii ya mapito tunapita nayo mke wangu. Sio kama hii hali mimi naipenda. Najua mimi mwanangu anaumia na najua mwanangu anateseka. Kipindi mimi nafanya biashara zangu, dawa zilikuwa zikauki. Na halafu jua kama maradhi huyu amempa Mungu. Na Mungu ndo alomtwisha na Mungu ndo atakayemtua. Si kinachotakiwa kwetu si dua.
Mimi kubebeshana bebeshana wakati mwanangu anaumwa, mimi siwezi. Mimi ninachotaka hela nikamnunulie mwanangu dawa.
Wewe kwenye kufikiria kwako unatumia akili au unatumia kiuno?
Mimi natumia akili, natumia kichwa kufikiri. Umeona bwana?
Ule mfuko una ukubwa gani kiasi ambacho huja kuhifadhi humu ndani? Kwani usingeusunda hata humu?
Basi.
Mwanangu umefeli. Oya, ule mfuko mwanangu umefeli.
Habari vijana.
Safi kiongozi, kwema?
Ah, naona mnazungumzia mfuko. Mfuko gani huo?
Wewe nakuhusu nini mzee?
Chado.
Ah, inamuhusu nini?
Nilikuwa nakuulizieni tu.
Ongea naye wewe basi.
Ah, tamani. Kwema.
Ah, namshukuru Mungu sijui.
Umesema umeuona mfuko? Ni kweli brother, mimi nilikuja na mfuko niliweka mule katika chumba hiki hapa ile katika ile pagama ile.
Ah, mfuko una design kama shangazi kaja limefungwa fungwa.
Hilo hilo yani ni design fulani hivi kama jekundu jekundu limechakachaka hivi yani.
Sasa nilipita mimi niliingia mule ili nikajisaidia nikaliona fuko. Ngoja hili fuko hili litanisaidia kwa shughuli zangu za embe. Nikalichukua lile fuko lakini nilikuwa bahati mbaya nilivyoenda kule kwenye embe lile fuko nimechelewa. Kwa hiyo nikalichukua nikalibwaga nyumbani. Na imani fuko lenu lipo nyumbani. Kama ndio hilo. Ah, lipo nyumbani.
Oya mzee wangu. Umeuona mfuko?
Ah, mimi na akili zangu timamu bwana we.
Umelitoa hapo.
Nimelikuta pale ndani fuko limetupwa tu, mimi nikalichukua nikataka kwenda kuwekea embe.
Bovu bovu hili.
Yaani alifaa hata kulumagia. Twendeni nyumbani lipo fuko halina shida.
Oya twenzetu mwanangu, siku zote barabara vumbi haina zebra. Twende.
Jambo limeisha hilo.